Na hayo vile vile ni maneno ya katiba yetu ya chama. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, mojawapo ya madhumuni ya kisiasa ya chama chetu kwa mujibu wa katiba yetu ni kuendeleza na kudumisha demokrasia na kujenga utamaduni wa demokrasia katika jamii kwa kutambua haki za wengi katika maamuzi na pia kutambua haki za wachache zinasikilizwa, kuheshimiwa na kulindwa, sambamba na kukubali ushindani huru na wa haki na wa wazi katika uchaguzi. Yote hayo nimeyanukuu kutoka kwenye katiba ya chama chetu. Ili kutekeleza madhumuni haya, katiba yetu imetoa haki kwa kila mwanachama kuchagua viongozi wa chama wa ngazi inayohusika kwa mujibu wa katiba. Aidha, kila mwanachama wa chama hiki ana haki ya kuchaguliwa kuongoza na kuwakilisha chama katika ngazi yoyote kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa ya sifa za uongozi. Sasa ndugu zangu, baada ya kuweka msingi huo wa kikatiba, naomba sasa nijizungumze mimi mwenyewe kidogo. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, mimi ni mwanachama na nimekitumikia chama chetu katika ngazi mbalimbali muhimu na zenye dhamana kubwa kwa zaidi ya miaka 20. Nilianza utumishi wangu wa chama kama mkurugenzi wa katiba, sheria na haki za binadamu na baadaye nikawa mwanasheria mkuu wa chama. Aidha, kwa kifupi, nimewahi kuwa mwenyekiti wa kanda ya kati na tangu Disemba ya 2019 nimekuwa makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Tanganyika. Zaidi ya hayo, kwa kupitia udhamini wa chama chetu, nimewahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vipindi viwili hadi utumishi wangu bungeni ulipokatishwa katika mazingira ya kikatili kufuatia jaribio la mauaji dhidi yangu la tarehe 7 Septemba 2017. Na kama mnavyofahamu, mwaka 2020 mlinipa heshima ya kuongoza mapambano ya chama chetu kama mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Ninapenda kuamini kwamba katika nafasi zote hizi utumishi wangu kwa chama chetu na kwa nchi yetu uliwapa ninyi wanachama na wananchi sababu kubwa ya kujivunia. Nje ya utumishi wangu kwa chama chetu, kama mnavyokumbuka, nimewahi kushikilia nafasi ya rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika kufuatia uchaguzi wa kihistoria wa Machi 2017. Aidha, katika miaka ya ujana wangu nilikuwa mwanasheria na mwanaharakati jasiri katika masuala ya ulinzi wa mazingira na utetezi wa haki za binadamu, nikiwa sehemu ya chama cha wanasheria watetezi wa mazingira, yaani LIT. Nimewahi pia kuwa mtafiti katika masuala ya rasilimali za asilia katika taasisi ya rasilimali za dunia WRI yenye makao yake mjini Washington DC nchini Marekani. Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi Asante.
Asante, asante. Asante, nashukuru. Asante, asante. Asanteni. Asanteni. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Naomba sherehe zetu tuzihifadhi kidogo. Kutakuwa na muda wa kusherehekea. Sasa tufanye kazi kwanza.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.